Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kabla tuendelee, wale ambao mmebeba zaka zenu, please tuwape nafasi. Tuwape nafasi. Chukua zaka yako kwa haraka. Tuje tumtolee Mungu zaka zetu. Jali muda, wakati praise nitaomba tutaimba tenzi namba 12. Niombe kitabu kimoja cha tenzi pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wale mliobeba zaka zenu niwapatie nafasi ya haraka. Tenzi namba 12 tutaimba wakati watu wanamtolea zaka zao. Wakati mnasogea, wacha tumshukuru Mungu. Nitamani nione kanisa limesimama. Nikuombe kama Mungu amekupa miguu na uzima na afya, simama. Ninajua Mungu ametuvusha wengi, amenivusha na mimi pia. Hebu simama na ulitukuze jina la Bwana. Haleluya. Simama na ulitukuze jina la Bwana. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya hawa ambao wamekuja kuonesha uaminifu wako na wamebeba zaka zao pamoja na haya mafungu ya 10. Tunaunganisha na sadaka na shukrani, tunaunganisha na vyote ambavyo tumekutolea asubuhi ya leo, kwa sababu pia sisi na vyote tulivyo navyo ni mali yako Bwana, na sisi wenyewe ni mali yako. Tunaomba Bwana utuangalie na uturehemu zaidi kwa sadaka na mbegu zote Bwana, zinene uzima na zinene afya kwenye maisha ya kila mmoja. Na Bwana, kwa ajili ya uaminifu huu Bwana, ukemee hasara, ukemee roho za adui na nguvu za giza, kusiwepo na kupukutisha mizabibu kabla ya mavuno, watu wakipanda waweze kuvuna, wafurahie kazi zao. Baba, ni asante kwa kuwa ndivyo itakavyokuwa, katika jina la Yesu, amen. Tolee Bwana kwa furaha. Niwaombe waimbaji tuimbe tenzi namba 12.
Haleluya.
Amen. Ewe
Tutaimba tenzi namba 12.
Pastor, tusaidie kugusa drum kidogo.
Ewe Roho wa mbinguni.
Yes.
Ewe Roho wa mbinguni, uje kwetu,
Uje kwetu sasa,
ufanye
ufanye makazi yako ndani ya kanisa, ndani ya kanisa, nye makazi yako ndani ya kanisa, ndiwe mwanga umulike,
ndani ya ndani ya ufanye ndani ya ndiwe mwanga, tupate
tupate jikana,
mengi kwetu,
mengi kwetu yapunguka,
tujalize,
tujalize Bwana, tujalize Bwana,
tujalize mengi,
kwetu yapunguka, tujalize Bwana, ndiwe moto teketeza
tujalize, ndiwe moto, taka zetu,
taka zetu zote, moyo na iwe sadaka
moyo na ya Mwokozi,
ya Mwokozi yote, ya Mwokozi yote,
ya Mwokozi, moyo
na iwe sadaka
ya Mwokozi,
ya Mwokozi yote,
ndiwe umande,
ndiwe umande na kwako
tutaburu
tutaburudika,
nchi kavu,
nchi kavu itakuwa
ni yenye.
ni yenye baraka,
Oni yenye
Ni yenye baraka.
Roho wa mbingu,
Roho wa mbinguni uwe
nasi hapa
nasi hapa chini, mwili ufananishe
mwili huu ona kichwa
na kichwa mbinguni, na kichwa mbinguni,
na kichwa mwili ufananishe na kichwa
na uwe na kichwa mbinguni, ndiwe umande na kwako
niwe umande tutaburudu
tutaburudika, nchi kavu itakuwa
nchi kavu oni yenye
ni yenye baraka,
oni yenye
ni yenye baraka,
nchi
kavu itakuwa
oni yenye
ni yenye baraka.
Roho wa
Roho wa mbinguni uwe
nasi hapa
nasi hapa chini, mwili ufananishe
mwili huu ona kichwa
na kichwa mbinguni,
ona kichwa
na kichwa
mbinguni, mwili ufananishe ona kichwa
na kichwa mbinguni.
Nataka kila mtu uweze kuzama rohoni. Rohoni kuna uhalisia. Tumesikia mtu anasema aliota ndoto na alipoamka akakuta kuko kweli kweli. Nisikilize, tutaunganisha ubeti namba 4 pamoja na tenzi pamoja na Zaburi 103 mstari ule wa kwanza mpaka wa 10. Nataka pale kwenye ubeti namba 4 palipoandikwa nchi kavu tuweke Tanzania. Haleluya. Tanzania itakuwa yenye baraka. Haleluya. Hebu sema Tanzania itakuwa yenye baraka.
Yenye baraka.
Hebu sema Tanzania itakuwa yenye baraka.
Tanzania Yenye baraka.
Hebu sema Tanzania itakuwa nchi ya amani katika jina la Yesu.
Tanzania Katika jina la Yesu.
Ninaomba kabla uketi, fungua Zaburi 103. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 10 tukiwa tumesimama. Zaburi 103 tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 10 tukiwa tumesimama. Na kama jirani yako hana Biblia, mwambie akirudi nyumbani auze gauni moja na viatu na mkoba, anunue katiba ya wana wa mbinguni. Mwambie amesema pasta, akimaanisha kabisa. Zaburi 103 tumefika, ni andiko letu la shukrani. Nataka tusome kwa pamoja. 1 2 3 tusome. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Mbona sisikii sauti? Ambaye hasomi, tukimaliza ibada ananinunulia yogurt ya shilingi 1000. Ndio adhabu ambayo mchungaji anawapatia washirika. Mchungaji anakunywaga vitu vizuri siku hizi yogurt. Naomba turudie. 1 2 3. Watoto mbona msimami, hamna miguu? Hebu tusimameni. Zaburi 103 tutaanza mstari ule wa kwanza. 1 2 3 tuanze. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam
vyote vilivyo ndani yangu
vilihimidi jina lake takatifu. Mstari wa pili. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake Hebu tulia kidogo hapa.
zote.
Wangapi Mungu amewavusha kwenye haya mabomu na ili milipuko? Ni fadhili za Bwana. Wengine kuonana asubuhi ya leo ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi mahali nilipokuwepo Vyote vilivyokuwa vinanizunguka viligeuzwa kuwa kitu kingine. Kukutana kama hivi asubuhi ya leo ni mkono wa Mungu umetusaidia. Ni fadhili za Bwana. Sema amina.
Amen.
Twende mstari wa 3. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Sema amina.
Amina.
Sema nitamaliza mwaka na afya.
Nitamaliza mwaka na afya.
Nitamaliza mwaka nikiwa mzima.
Nitamaliza mwaka nikiwa mzima.
Sema amen.
Amen.
Twende namba 4. Aukomboa uhai wako na kaburi. Sema amina.
Amina.
Mungu ametuepusha na kaburi. Mungu ametuepusha na mauti. Mungu ametuepusha na majonzi. Mungu ametutetea. Sema amina.
Amina.
Hebu turudie hapo. Aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Amen. Mstari wa 5. Aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Haleluya.
Amen.
Wala ambao mmeanza kuzeeka, Mungu awarejeshee ujana wenu. Amen. Sema uzee mwisho Chalinze.
Uzee mwisho Chalinze.
Huku da tunaishi vijana. Haleluya. Aushibisha mema uzee wako na ujana wako ukarejezwa kama tai. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Tusome mstari wa 6. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Sema iwe hivyo.
Na iwe hivyo.
Sema iwe hivyo.
Iwe hivyo.
Mungu pekee ndiye anayefanya mambo ya haki. Hebu sema haki.
Haki.
Hebu sema haki.
Haki.
Hebu sema haki.
Haki.
Na nasema anafanya hukumu kwa wote wanaoonewa. Na hapa Tanzania tunaomba hiki kitokee. Mungu alitimize neno lake katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amina.
Twende mstari wa 7. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Amen. Mstari wa 8. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Sema amen.
Amen.
Mstari wa 9.
Yeye hatateka
siku zote,
wala hatashika hasira yake milele. Mstari wa 10. Hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu. Rehema za Bwana zimetufunika. Haleluya.
Amen.
Basi kwa neno hilo, mgeukie mwenzako, mshike mkono, mwambie pastor amekumisi na nakusalimia sana. Haleluya. Mwambie Pastor Baraka amekumisi na nakusalimia sana na nakupenda sana. Nisaidie kumshika mkono mtu mmoja. Amen. Kwa niaba yangu. Amen. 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 Watu hawajasalimiana. Hebu sasa nabadilisha salamu. Tunasalimiana 15 za juu. Mimi nitafanya, wewe usubiri tusalimiane basi. Amen. Mimi nitafanya mfano kwa Mr. Elisha. Namna hii. Hebu msalimie namna hiyo. Kwa furaha kabisa ukitabasamu. Utaratibu wa kusalimiana kama mgambo na mtuhumiwa haipendezi. Amen. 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 Amjui 15 inamaanisha utahitimisha mwaka umetimiza malengo kwa kiwango cha ziada.
Amen.
Haleluya. Utakuwa umetimiza kwa 150%. Amen. Inakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Ninaomba tukae. Naomba tukae. Praise, thank you so much. May you have your seat. Nawapenda sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Amina. Nianze kwa kumshukuru Mungu ambaye ametukirimia uhai na ameifanya siku ya leo kuwa siku maalum kwenye maisha yangu. Haleluya. Siku ya leo ni siku ambayo kwa kweli Mungu imempendeza iwe siku maalum kwenye maisha yangu. Kabla nililete neno, niruhusu nilete mambo mawili matatu kwa haraka haraka. Jambo la kwanza, pokeeni salamu kutoka Mbeya na Tunduma. Mnazipokea? Mnazipokea? Watu wa Tunduma na Nakonde wanawafuatilia pale, waambieni tunawapenda. Ongezeni sauti basi.
Tunawapenda.
Hawa watu wamemtunza mchungaji wenu kwa zaidi ya wiki 7. Bwana Yesu asifiwe. Kwa zaidi ya wiki ngapi? 7.
Wamenitunza, wamenificha, wamenilinda, wamehakikisha kila kitu. Watu wa Tunduma, Mbeya na Nakonde. Yuko rafiki yangu kule Pastor Msonda, thank you so much. Bishop Kahangwa, thank you so much. Na marafiki wote wa Tunduma boda, Bwana awatende mema. Lakini habari njema, nikisema habari njema tumpigie Yesu makofi. Habari njema kwa siku nilizokuwepo Tunduma na huo ukanda wa Mbeya na Nakonde Zambia, kanisa limezaliwa. Sikuwa na uwezo wa kuzuia, limezaliwa. Sasa tunafanyaje? Na sio kuzaliwa tu, liko na watu zaidi ya 25. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongea saa hizi Pastor Tony ndo anaongoza ibada. Yaani imebidi Mungu amshurutishe sasa. Yeye sasa ndiye shemasi mkuu. Haleluya. Yaani kuna mambo yanatokea unaona kama amekimbia sana lakini huwezi kuyazuia. Ndio iko hivyo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Tony ndiye anayejua viti vinatoka wapi, funguo ziko wapi, na kupika wanapika, wanakula ugali pamoja baada ya ibada. Yuko pale Mama Seba, yuko Mama Eliza, yuko Mama Huseni, wako na watu wengine wengine. Picha zitakuja baada ya ibada. Kwa kanisa la Tunduma limezaliwa, na niombi kwako kulisapoti liweze kukua na kuongezeka. Kitu ambacho ninaamini neno linasema kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Haleluya. Kila kilichozaliwa na Mungu fanya nini? Huushinda ulimwengu. Kanisa la Tunduma ni Mungu mwenyewe ameamuru, na tunamtukuza Bwana. Tumpe Yesu makofi ya utukufu. Jambo la lingine la muhimu sana, Roho wa Mungu amekuwa ananisisitiza na nilikuwa sijalisema, nikawa nasubiri Roho wa Mungu anipe kibali, lakini wakati napanda hapa madhabahuni nikasikia Mungu amenipa kibali. Pastor Dawson pamoja na viongozi, Mungu anatutaka tuwe na mfungo wa siku 7 wa kuomba tuhitimishe mwaka salama na tuvuke salama kuingia 2026. Haleluya. Mfungo wa siku ngapi? Siku 7. Siku 7. Kwa hiyo kwa sababu tumebakiza wiki moja tuhitimishe mwaka, si ndio? Leo ni tarehe tumebakiza wiki moja tuingie Disemba. Leo tarehe 23. Yes. Kwa hiyo maana yake tuanze kesho Jumatatu, tufunge siku 7. Ni mfungo wa masaa 12 asubuhi mpaka jioni. Kama wewe sio mgonjwa, sio mzee, sio mjamzito, hautumii dawa kubwa kubwa, na mimi naamini hakuna wanaotumia madawa makubwa humu. So Mungu ametupa afya, wote tushirikiane kufunga kwa siku 7, masaa 12 kuanzia kesho. Na tunaomba vitu viwili. Jambo la kwanza, tunamshukuru Mungu ambaye ametusaidia tuko wazima mpaka dakika hii. Na jambo la pili ambalo lina A na B, A ni kuomba Mungu atupe neema kuhitimisha mwaka vizuri, tukiwa tumetimiza malengo, tukiwa na afya, tukiwa na wapendwa wetu na tukiwa na baraka zote za rohoni na mwilini. Na B yake ni kuomba tuvuke salama kutoka 2025 kuingia 2026. Na nikwambie hivi, rohoni huwa tunavuka kabla ya kuvuka. Mwangalie mwenzako, mwambie Pastor Baraka anasema hivi, rohoni huwa tunavuka kabla ya kuvuka. Mbona umwambii?
Kuvuka kabla ya kuvuka.
Hebu geukia upande mwingine. Mwambie Pastor Baraka anasema hivi, rohoni huwa tunamiliki kabla ya kumiliki.
Rohoni huwa tunamiliki kabla ya kumiliki.
Geukia wa mbele yako. Mwambie Pastor Baraka anasema hivi, rohoni huwa tunafika kabla ya kufika.
Rohoni huwa tunafika kabla ya kufika.
Haujasikia jina lilifika kabla hajafika. Rohoni huwa tunachukua kabla ya kuchukua. Yaani tunakuwa navyo rohoni, alafu baadaye vinaonekana kwenye ulimwengu wa macho. Rohoni tunajenga kabla ya kujenga. Sio kama mtu anaelewa.
Mara mwisho dada Beatrice alitusimulia kuendesha gari hapa na funguo alikuwa nazo kabisa. Rohoni kuko hivyo. Kwa hiyo katika maombi haya tutakuwa tukiomba Mungu atupe neema ya kuvuka na kuanza kumiliki baraka zetu za mwakani 2026. Na mimi nikutabirie kwamba mwaka ujao utakuwa mzuri kwako na kwangu katika jina la Yesu. Sema amina. Amen. Lakini Mungu amenipa neema, ninaendelea kuandika vitabu vingine ukiacha vile ambavyo nimekwisha kukwambia. Viko vitabu vinaandikwa, orodha kubwa sana. Miongoni mwa kitabu ninaandika ni How to Fund Your Vision. Una maono makubwa namna gani upate rasilimali za kuyatimiza. Haleluya. Miongoni mwa vitabu vingine ninaandika kinaitwa kitabu cha Baba Mwenye Furaha. Wababa wengi wana huzuni. Sasa Mungu amenipa neema kuandika kitabu kinaitwa Baba Mwenye Furaha. Haleluya. Kitabu kingine kinaitwa Maajabu ya Ushirika katika Uwekezaji. Hiki kinahimiza partnership kwenye kuwekeza. Kinazungumza wawili ni zaidi ya mmoja. Haleluya.
Amen.
Sisi huku Afrika watu wanapenda kusimama jeshi la mtu mmoja. Hakunaga jeshi la mtu mmoja. Ndio maana makampuni makubwa yanamilikiwa na watu zaidi ya mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Na vingine na vingine, nitaanza kutoa dondoo kidogo kidogo kwenye grupu la WhatsApp. Haleluya. Mwisho kabisa, kabla nilete neno, pokeni salamu za baba yetu, baba askofu na mama askofu. Haleluya. Makofi ya utukufu kwa Bwana Yesu. Baba yetu amekuwa nje ya nchi safarini kule Kenya, lakini mama bishop nimewasiliana naye na anatupenda na anatutakia tuhitimishe mwaka huu vizuri. Sema amen. Basi kwa faida ya muda, natamani saa 5:30 tuwe tumehitimisha kujifunza. Baada hapo tuingie kwenye ushirika wa nyumbani, na habari njema, chakula kiko kinaandaliwa, lakini kama atakuwepo mtu wa kuongeza kuku, wa kuongeza mguu wa ng'ombe, wa kuongeza kreti ya soda, wa kuongeza katoni ya maji, unaruhusiwa. Na tuache ubaili. Haleluya. Tuache nini? Tuache ubaili. Hey, kuna mtu anafikiri ile alimuhusu, linakuhusu wewe. Wakati tunaendelea ongeza katoni ya maji. Haleluya. Hebu sema ubaili mwisho wake kule darajani. Amina. Asubuhi ya leo fundisho letu linasema namna ya kugeuza au namna ya kumgeuza kila mwamini kuwa mwanafunzi na mfuasi wa kumaanisha. Mtu mwenye WhatsApp nzuri anisaidie kurekodi audio. Itaenda kwa wale ambao hawako hapa baadaye. Pastor Dawson, please tumia WhatsApp yako kurekodi audio. Somo letu ikiwa leo tarehe 23 mwezi Novemba inasema namna ya kumgeuza kila mwamini kuwa mwanafunzi na mfuasi wa kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu nisikilize, Yesu hakuja kutupa madhehebu. Yesu alikuja kutufanya wanafunzi. Haleluya. Yesu alikuja kufanya nini? Kutufanya wanafunzi. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 na 20. Mathayo. Takupatia maandiko mawili ya msingi sana. Mathayo 28 mstari wa 19 na 20 na Luka sura ya 10 mstari ule wa pili. Nataka tusome pamoja Mathayo 28. Mmefika tusome pamoja? Mathayo 28 mstari wa 19. Tusome kwa pamoja. 1 2 3 tusome. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nataka upigie mstari pale kwenye agizo linasema mkawafanye kuwa wanafunzi. Pigia mstari hapo. Mkawafanye kuwa wanafunzi. Mkawafanye kuwa wanafunzi. Mkawafanye kuwa wanafunzi. 20 inatosha, inatosha. Au ngoja tusome na 20. 20 anasema namna ya kuwafanya kuwa wanafunzi, namna ni kwa kuwafundisha. Anasema kwa kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Haleluya. Hebu sema kuwafundisha kuyashika yote. Kwa hiyo Mungu hapa ametupa agizo na ametupa namna ya kulitendea kazi. Ametuambia mkawafanye kuwa wanafunzi na kuwafundisha kuyashika yote. Twende tusome Luka sura ile ya 10 na mstari ule wa pili. Luka sura ile ya 10 mstari ule wa pili. Inasemaje? Tumefika jamani? Tumefika Luka 2, Luka 10:2. Hakuna mwenye maiki?
Tasoma Luka 10 mstari wa 2. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Hebu rudia kusoma hiyo.
Nitasoma Luka 10 mstari wa 2. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Hii Luka sura ya 10 mstari wa pili inatuambia kwa nini tunapaswa tuwafanye kuwa wanafunzi, ili waweze kuwa wavunaji wa wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili waweze kuwa wavunaji wa wengine. Luka 10:2. Akawaambia mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Lakini pale mwanzoni amesema tukawafanye wengi kuwa wanafunzi. Mgeukie mwenzako, mwambie uko tayari kuwa mwanafunzi au wewe ni mtu wa dhehebu? Nisikilize. Kuwa mwanafunzi wa Yesu na kuwa mfuasi wa Yesu kuna maanisha kujiweka katika mchakato wa kukua kiroho na kiufahamu. Narudia, kuwa mwanafunzi wa Yesu na mfuasi wa Yesu wa kumaanisha kuna maanisha kujiweka katika mchakato wa kukua kiroho, kiufahamu, kimwenendo na kugeuka kuwa ushuhuda. Na hiyo ndio inayokufanya uwe mwanafunzi anayeweza kuzaa matunda au kuwaleta wengine au kuwasaidia wengine kuwa wanafunzi wa Yesu na wafuasi wa kweli. Sasa nisikilize. Ili mtu akue kiroho, kiufahamu, atoke kwenye utoto, anapaswa kupitia mchakato. Na huo mchakato ndio matokeo yake utamgeuza kutoka kuwa mwamini, kutoka kuwa mtu wa dhehebu na kuwa mfuasi wa kweli na mwanafunzi wa Kristo Yesu. Nimekuwa Tunduma na Mungu amenisaidia kule Tunduma. Yaani kuna mtu ukiongea naye anavyojivunia dhehebu lake ni kama vile lilikufa msalabani.
Bwana Yesu asifiwe. Nilisikitika imefika wakati kule huo ukanda, yaani dhehebu moja likifanya mkutano wa injili kwenye uwanja huu, dhehebu lingine linaandaa mkutano wa injili kwenye uwanja ule. Yaani ni kutunishana misuli kwamba ni nani alifunika mji, yaani ni nani kwenye mji, yaani yeye ndiye yeye. Mungu atusaidie. Hebu sema Baba turehemu.
Baba turehemu.
Kabisa kabisa kabisa. Baba turehemu. Mchakato wa kumgeuza mwamini, mtu aliyeokoka, kuwa mwanafunzi wa Yesu na kuwa mfuasi wa Yesu, mtu ambaye atakomaa kiwango cha kuzaa matunda na kuwaleta wengine, anapaswa apitie vitu vifuatavyo. Nitakutajia vitu viko vingi zaidi ya 20, lakini kwa leo nitasummarize. Haleluya. Sasa kumkaribisha Profesa rafiki yangu. Hebu mheshimiwa sogea kiti cha mbele. Na ninaomba kama unaweza kuandika, please take note, andika. Bahati nzuri mchungaji Baraka ni mwalimu, ninafundisha. Na Mungu amenisaidia. Kwa miaka kadhaa watu niliowafundishwa nikikutana nao najua kabisa huyu amefikia matarajio. Mwalimu mzuri anapokuwa anafundisha anakuwa na matarajio. Kwa katika hili somo ninategemea baada ya leo watu wageuke wawe wanafunzi, wafikie kiwango cha kukomaa kumzalia Yesu matunda. Sasa kufikia kiwango hicho unahitaji vitu vifuatavyo. Namba moja, unahitaji kuwa mtu wa kujifunza neno kwa uendelevu. Unahitaji kuwa mtu wa kujifunza neno kwa uendelevu. Unahitaji kuwa mtu unayetafuta mahubiri yanayokuza ukiroho wako. Nisikilize, unajua sio lazima kujifunza kwa mchungaji wa kanisani kwako peke yake, Pastor Dawson. Tunajifunza kwa kila ambaye anaweza kutupa chakula. Unajua tumefika wakati nilisikia mahali mchungaji anasema, yani mimi siwezi kuruhusu washirika wangu waende hata mkutano wa injili wa mikutano mingine, eti watawaiba. Watawaiba. Anasema watawaiba. Yani hawezi kuwaruhusu. Yani Pastor Dawson, mwalimu wa Kasege, yuko pale uwanjani. Sasa kwa sababu naogopa washirika wasije wakaibiwa, unawafungia kanisani wasiende kujifunza. Hapo ndipo taifa lilipofikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo taifa lilipofikia. Wakati nikiwa Tanga tulikuwa tuna ushirika wa makanisa ya Kipentekoste. Tulikuwa tunakutana mara mbili. Na ilikuwa wanasema ukija njoo walau na praise, njoo na viongozi, njoo na nini. Na nikawa nashangaa yale makanisa ambayo tunayaona makubwa makubwa hivi hawezi kuja na watu wao. Nikamuuliza mtu mmoja, nisitaje dhehebu, akasema we, wachungaji wa siku hizi wana nguvu, tunaogopa kuleta watu wetu watawaiba. Anazuia watu wasiende kujifunza. Mmoja akaniambia akasema, makanisa haya mengine tukienda yana vinanda, yana drums, yana magitaa, sisi kwetu hakuna. Nikienda na washirika wangu wataona kule ni kuzuri kuliko kwetu, watabaki kule. Nikasema mimi kwangu nina spika moja ya kuchaji na ninakuja na washirika wangu wote, na hajawahi kuibiwa hata huyu, hata huyu. Eti Mr. Elisha, wanaweza kukuiba wewe? Tuseme ukweli, uko tayari kuibiwa? Dada Beatrice, unaweza kuibiwa kweli? Watu wanalinda madhehebu, hawaruhusu washirika kujifunza wakakua. Mimi unayeniona, mimi ninajifunza kwa walimu zaidi ya 50. Baba yangu wa kiroho aliyenileta kwenye wokovu, sijapata muda kuishi naye na kukaa naye. Amekuwa Kenya, nimekuwa Tanzania. Alinihubiria nikaokoka, nikiwa Mkatoliki akaondoka, nikabaki Tanzania. Imebidi nijifunze kwa watu wengine, lakini sijakatisha ubaba, amebaki kuwa baba. Mwangalie mwenzako, mwambie pokea neema kujifunza.
Pokea neema ya kujifunza.
Mwambie pokea neema ya kujifunza.
Pokea neema ya kujifunza.
Ili mtu awe mwanafunzi na mfuasi wa kweli, lazima awe na ratiba zake maalum za Bible study. Awe na muda wake maalum wa kujifunza neno. Ukiingia nyumbani kwake ukutane na redio inahubiri, redio inafundisha. Kwenye sabufa pale ameweka flash inaabudisha, inaweka neno. Kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa pili. Petro wa kwanza sura ya pili na mstari ule wa pili inasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Mpate maziwa ya akili yasiyogoshiwa ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu, ni neno la Mungu. Washirika, mimi ninakuruhusu kuanzia leo, kama kuna mahali kuna kitu cha muhimu ambacho hapa hakipo, jifunze. Bwana Yesu asifiwe. Fanya nini? Jifunze. Nimejifunza habari za kutafsiri kuhusu ndoto kutoka kwa Mwalimu Mwakasege. Mimi nimejifunza kuhusu namna gani ya washirika kufanikiwa, namna gani kanisa lifanikiwe na kustawi. Kanisa lisiabudu maskini. Hiyo kuna kanisa wanahisi ufukara ndio, yani ufukara na umaskini eti ndio kwenda mbinguni. Nani kakwambia? Nimejifunza kutoka kwa mtu anaitwa David Oyedepo, ambaye kanisani kwake amepiga marufuku michango. Michango ni marufuku. Mshirika mmoja ananunua kiwanja na anajenga kanisa mwenyewe. Pastor Dawson, ni uongo ukweli? Kila mwaka anakuja mshirika anasema, mchungaji, nimekwisha kununua kiwanja, nimekwisha kujenga kanisa na viti nimeweka na sound system. Naomba tu tuende niwakabidhi sadaka yangu, sadaka yangu, sadaka yangu. Na kuna mtu hapa tukisema kiti tu inabidi ufunge mwaka mzima, yani unapambana ununue kiti rama ya Mungu nisaidie 15,000. Tushavuka hivyo viwango. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi mwenzenu nilivuka zamani. Ndio maana huwezi kunisikia nasema eti mchango wa speaker. Mchango wa speaker. Sasa hiyo injili na neema nimejifunza kwa mtu. Juzi hapa kuna mwalimu nimempata, najifunza kwake kuhusu maombi ya kukesha mlimani msituni. Pastor, sio mchezo. Kama ya kukesha hapa tukitangaza waji ya mlimani msituni. Na nimekuwa huko zaidi ya wiki 3. Nimewaombea. Mwangalie mwenzako mwambie pastor ametuombea. Na ilikuwa inabidi niwaombee kwa sababu huko msituni umezungukwa na miti, panya anakupita hapa, mara unahisi kuna kitu kinapita kule, unaangalia Mungu akusaidie kukesha salama. Kwa inabidi uombe usisinzie, na nimewaombea. Haleluya. Na kwa kweli Mungu atawatenda mema. Amen. Huyo mzee ambaye ninajifunza kwake habari za maombi ya mlimani, nilimpokea natoka Zimbabwe. Bishop Kaangwa ashakuja hapa. Yaani ametoka Zimbabwe, ameweka begi nyumbani hivi, ameoga, ambia mchungaji, nisaidie ninaenda mlimani. Mimi nikafikiri tunaenda na kurudi. Ilikuwa Jumamosi usiku. Nikafikiri tunaenda na kurudi. Tukaenda tukapaki gari. Sasa mimi nilikuwa nimejipanga, najua tunaenda kuomba labda lisali moja mawili turudi nyumbani. Nashangaa mzee amezama kwenye miti ya toki. Saa 7, saa 8, saa 9. Basi nikaacha amepumzika, ataka kunywa maji kabisa. Kwani baba turudi nyumbani? Sema kurudi nyumbani. Natoka hapa napanda madhabahuni. Natoka hapa napanda madhabahuni. Na akipanda madhabahuni itajulikana alikuwa mlimani. Nakwambia akipanda madhabahuni itajulikana ametokea wapi? Mlimani.
By the way, amenialika tunaenda wote kwenye tarehe 6 mpaka tarehe ngapi? Amealikwa semina moja Kitwe huko Zambia na amenialika tunaenda wote. Ila nyie ndio mtakaochangia nauli. Haleluya.
Amen.
Mbona hapo mmenuna?
Amen.
Hamtaki niende kuchota upako? Ehe. Amesema pastor, leo tafute nauli ya kwenda, ya kurudi utaniuliza mimi. Tarehe ngapi mpaka tarehe ngapi kuna semina huko Kitwe Zambia ya wachungaji na taasisi moja. Sasa akaniambia nimsindikize, yeye ndiye miongoni mwa waseminishaji na mimi ninaenda kumtafsiria. Anahubiri lugha hii, mimi natafsiri lugha hii. Haleluya. Nimechota kwake upako. Akitoa sadaka hatoi za Tanzania tu. Yaani ukikagua ametoa Msimbazi, dola na kwacha kwa mkupuo. Na mimi nimejifunza leo, nimetoa dola. Nimechota upako. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda nikirudi mtajua nimerudi. Haleluya. Nazungumza nini? Kujifunza. Mwangalie mwenzako mwambie kujifunza. Jifunze. Mtu anayetaka kuwa mwanafunzi wa Kristo na mfuasi wa kweli lazima akubali kujifunza. Unaposoma neno la Mungu, tafuta vitu viwili vitatu. Kitu cha kwanza, tafuta urithi wako. Neno linasema nini kuhusiana na wewe? Neno likisema hautakufa utaishi, we angalia pale. Neno limesemaje? Sitakufa bali nitafanya nini? Nitaishi. Nisimulie wema wa Mungu. Ukishapata urithi wako kwenye hilo neno, angalia unaweza ukaomba nini kupitia hilo neno. Neno limesema sitakufa bali nitaishi. Mungu nipe neema kuishi. Mwaka huu sifi. Sitazika watoto wangu. Nitaishi mpaka umri wa uzee. Nitazaa matunda hadi uzeeni. Ukishapata urithi wako kwenye neno, unaomba kupitia neno. Anayenielewa aseme haleluya. Jambo la tatu, unaposoma neno na kujifunza neno, tafuta wajibu wako ni nini. Neno linakupa maelekezo gani ya kutendea kazi, na baada ya hapo tendea kazi hayo maelekezo. Watu wengi wanasoma neno kujifurahisha, hawasomi neno kumtii Mungu. Pastor Dawson, nilipokuwa mlimani, Roho Mungu aliniambia utumishi sio kufanya vile unavyotaka. Utumishi ni kufanya vile ambavyo Roho wa Mungu anataka au sinia wako anataka. Si unajua sinia wako anakuwa na Roho wa Mungu ndani yake. Akisema twende kushoto, tunaenda wapi? Twende kulia, tunaenda wapi? Unapenda upendi, unafanya. Nilikuwepo usiku hapa hadi saa 9. Na ni utaratibu wangu kila Jumapili mimi silali. Unafikiri napenda pasta? Nilikuwa nimechoka hatari. By the way, nilikuwa safarini kutoka huko nilikokuwa. Lakini Roho Mungu akaniambia lazima uwepo, lazima uwepo. Ikafika saa 6:30 natamani nikalale, nimechoka. Nimechoka. Tamani nasikia Roho Mungu ananiambia lazima uwepo. Nikaendelea kuwepo saa 7, ambia Roho Mungu nimechoka, niruhusu nilale. Lazima uwepo mpaka saa 9. Na sio jana tu. Saa hizi Roho Mungu ananitaka niwe hivyo. Ninaelekea kwenye kiwango ambacho nitakuwa silali kabisa Jumamosi. Pastor Dawson, mtu mmoja kuja kanisani, mtu huyu kuja kanisani, mtu mmoja kuona amevuka kutoka darajani ameingia ibadani, ni vita isiyokuwa ya kawaida. Ni rahisi sana kwenda msibani, yani kwambia kuna msiba twende. Watu msibani wanaenda faster faster, ibadani sasa. Hebu sema kuanzia leo watakuja kwa wingi katika jina la Yesu. Sasa nisikilize, unaposoma neno la Mungu, kitu cha tatu, tafuta utii kitu gani? Wajibu wako ni nini kwenye hilo neno? Kuna neno utasoma litakwambia ingia kwenye maombi ya mkesha binafsi.
Kuna neno utasoma litakuhimiza ukatoe dhabihu fulani. Kuna neno utasoma litakuhimiza kufanya kitu fulani. Sasa hapo kwenye wajibu hapo ndipo watu wengi wanakwama, lakini sio wewe katika jina la Yesu. Sema mimi napokea neema ya kutendea kazi kwa kila agizo kwenye neno la Mungu. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Hebu sema naipokea. Hebu sema naipokea. Hebu sema naipokea. Jambo la pili, ili mtu aweze kuwa mwamini atakayegeuka kuwa mfuasi wa Yesu Kristo wa kumaanisha na mwanafunzi, huyo mtu lazima ajiweke chini ya malezi ya kiroho. Mwangalie mwenzako, mwambie ni lazima ujiweke chini ya malezi ya kiroho. Jambo la kwanza. Jambo la pili, lazima huyo mtu adumu kwenye ushirika wa kiroho. Lazima huyo mtu awe na mtu anaweza kusema huyu ni mchungaji wangu, ni baba yangu wa kiroho. Lazima huyo mtu awe na mtu anayeweza kusema huyu ni rafiki yangu wa kiroho. Pastor Dawson, unahitaji kuwa na mtu ambaye unaweza kusema huyu ni rafiki yangu wa maombi. Huwa tunaombeana. Naweza kumpigia simu nimwambie, hebu washa moto huko. Kuna siku nilisikia dada yetu anasema, yani mimi nikimpigia Beatrice nikimkabidhi kesi ninajua imeisha. Sema safi kabisa. Sema hapa kweli Mungu amenipa watu. Haleluya. Lazima awepo mtu ambaye unaweza ukampigia simu ukamwambia ninakuomba wiki hii ninaenda kuanza biashara mpya kwenye mtaa fulani, lakini ninaona ule mtaa kama una washirikina sana. Hebu ninaomba tupige, na mkapiga pamoja. Ukifikia kiwango hicho umeanza kuwa mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Tupo kwenye majira ambayo pastor mtu anakuambia mimi nafuatilia tu ibada mtandaoni Facebook. Sina cha mchungaji wala sina cha kanisa. Ukisikia huyo mtu ni mpagani kama wapagani wengine. Nafuatilia Facebook. Eti mimi sina kanisa wala sina dhehebu wala sina mchungaji. Hongera, endelea. Jana bado haijajaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa juzi Tunduma. Mama mmoja likatokea tokea na nikaitwa kwenda pale. Walioniita ni vijana wake ambao wamekuwa wanatumia stationery yao kutuprintia matangazo, mabango free. Kwa hiyo sasa walipata changamoto ya kifamilia yaliyotokea na yule mama akalala. Na nikaitwa kwenda kumzika. Na nikaenda. Haleluya. Na baada hapo nikawa ninauliza, kwani nyie mnasaligi wapi? Ah bwana, sisi tunaangalia tu kwenye TV basi. Tunaangalia kwenye TV basi. Mwangalie mwenzako, mwambie unaangalia kwenye TV na umetosheka. Nisikilize. Unahitaji kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo na mfuasi wa kweli, lazima awepo mtu ambaye unaweza kusema huyu ni mchungaji wangu. Lazima ijulikane zizi lako ni zizi gani. Haleluya. Mimi ninatumia GB 2 mpaka 3 kila siku za kujifunza mambo mtandaoni kila siku. Yaani ninanunua kifurushi cha mwezi kinaisha kwa siku moja. Umesikia mheshimiwa? Yaani kifurushi cha mwezi kinaisha ndani ya siku. Na ninaangalia mafundisho. Najifunza kwa walimu wengine. Lakini baada hapo nina mchungaji wangu na nina